Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa na wanakasfeta kutoka Chuo Kikuu cha Mkwawa na wako katika maandalizi ya kuelekea kwenye mkutano wao, lakini mbele yangu hapa ninao viongozi wao, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, watatuambia mkutano watafanya wapi na utakuwa wa aina gani. Basi naomba waanze kujitambulisha. Mwisho wa Mungu hapo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kija Mandile, mimi ni mwenyekiti wa CASFETA Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa.
Amina, amina. Dada hapo anaitwa
Kwa majina naitwa Faraja Shayo, ni makamu mwenyekiti wa CASFETA.
ya, kama tulivyosikia hao ni viongozi wetu wa CASFETA na wanao mkutano ambao wanakwenda kufanya. Basi mkutano wenu mnakwenda kufanyia maeneo gani?
Mkutano wetu tunaenda kufanyia wilaya ya Mafinga katika kanisa la TG Antioch Revival Temple Boma kwa mchungaji Olembaye.
Sawa. Na mkutano wenu utakuwa siku ngapi labda, makamu mwenyekiti?
Mkutano wetu utakuwa wa siku 5, utaanza siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatano na utamalizikia siku ya Jumapili.
Jumapili. Kutakuwa na huduma gani ambazo mnakwenda kuzitoa katika ule mkutano wenu ambao mnakwenda kufanya hapo Mafinga?
Kwanza kabisa tutaamka asubuhi na mapema, tutakuwa na ratiba za maandalizi, lakini baada ya hapo tutakuwa na ushuhudiaji, tutaingia mtaani, tutashuhudia shuhudia mpaka saa 8, halafu baada ya hapo mchana kuanzia saa 9 hivi tutakuwa na mkutano wa nje ambapo hapo kutakuwa na mahubiri, maombi na maombezi yatafanyika hapo, na kisha baadaye usiku tutakuwa na sehemu ya neno la Mungu.
Kutakuwa na semina ya neno la Mungu. Kwa hiyo mkutano utakuwa siku 5, utafanyikia Mafinga katika kanisa la Antiochia. Kutakuwa pia na huduma gani zingine nje ya hizo ambazo mtakuwa mnazifanya, zingine za kawaida tu, labda kama kuna waimbaji kwa gani ambazo zitakuwepo pale?
Kutakuwa na waimbaji mbalimbali ikiwemo kwaya yetu kabisa ya Agape Kwaya.
Ndio. Ndio.
Pia watakuwepo waimbaji binafsi pamoja na kwaya mbalimbali za kanisa, za makanisa mbalimbali ambazo tumezialika.
Tumejialika pale. Amina. Kwa hiyo kama tulivyowasikia viongozi wetu hao, mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti, watakuwa na mkutano wa Injili ambao utafanyika Mafinga katika kanisa la TAG Antiochia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote ambao wako maeneo ya Mafinga, karibuni sana. Mkutano wetu utakuwa ni mzuri kabisa, utakuwa na ubiri habari za Yesu Kristo kwa wale wagonjwa, wenye shida, mateso na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atakuwepo pale kuwaponya. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Itakuwa ni siku 5 za kukombolewa na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.